Baada ya maneno kuwa mengi sana kuhusiana na ujauzito wa Amber Lulu, mara ni wa MAJANI, mara hivi, mara hivi, Amber Lulu ameamua kutoka mwenyewe na kuweka wazi ni nani muhusika wa ujauzito wake, na amemtaja msanii kutoka kundi la B.O.B, namzungumzia Amber Boshan kwenye Motion, Mr. Boshan mwenyewe kuwa ndio muhusika wa ujauzito wake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official. Usisahau niko na Tecno Mobile Tanzania ambao wao wamekuletea simu mpya sasa hivi inaitwa Tecno Spark 5 Pro, lakini pia niko na Lifeline Technology ambao hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Niko nao hapa kwa ajili ya kukupa infos zote za kiburudani. Sasa bana, kama unavyojua mambo yamekuwa ni mengi sana tangu ilipogundulika kuwa Amber Lulu ni mjamzito, na maneno mengi yalikuwa yanaelekeza kuwa ujauzito wa Amber Lulu ni wa producer mkongwe kabisa nchini Tanzania, namzungumzia P-Funk MAJANI. Unajua zile watu wamesema sana, Amber Lulu amekemea, jamani sio muhusika, mimi natishiwa maisha jamani, nini kitu, mbona mmekalia hivyo, inakuwaje? Sasa ameamua akate maswali yote ambayo alikuwa anaendelea mtandaoni. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram anatumia I am Amber Lulu, ameposti picha ya Mr. Boshan, namzungumzia Amber Boshan kwenye Motion, na kuandika naomba maswali yenu yaishie hapo, Baba K huyo hapo, sitokuwepo Insta kwa muda kidogo, akaweka emoji za fire. Kwa hivyo mhusika wa ujauzito wa Amber Lulu ni msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania, Amber Boshan kwenye Motion. Sasa hata siku moja hukuwahi kuwaza kwamba kuna ukaribu kati ya Amber Boshan na Amber Lulu, lakini ndio hivyo, Amber Lulu amemtaja Amber Boshan kama ndiyo mhusika wa ujauzito wa kwake ambao juzi tu ameufanyia baby shower. Sasa watu wanajiuliza bana, hii imekaaje kitaalam? Lakini kitaalam inaitwa huyo ndio biological father wa mtoto ambaye atakuja kuzaliwa. Lakini unajua Amber Boshan ni msanii ambaye hayuko sana kwenye mitandao ya kijamii. Yupo sawa Instagram labda na huko kwingine kwingine, lakini sio mtu wa mauzo sana. Unajua wana hip hop zile ngumu kavu zile ndo Amber Boshan, ila kwa kukusaidia tu kama kwenye ngoma za B.O.B micharazo, kama utakuwa unamsikia Nyandutozi, nimelitumia sana hili neno mwanzoni wakati na kutambulisha kwamba ndio muhusika wa ujauzito, lakini nikukumbushe tu kwamba mara nyingi utakuwa unalisikia kwa Nyandutozi, yeye ndo anasemaga Amber Boshan kwenye Motion kwenye ngoma zao. So Amber Boshan ndio muhusika wa ujauzito wa Amber Lulu. Lakini pia unajua kwamba Amber Lulu amekuwa anapitia wakati fulani ambao yeye mwenyewe anauita mgumu, kwa sababu anakiri kwamba P-Funk MAJANI na mke wake walimtishia, mmoja sijui ataishia jela, mwingine atakufa na nini, lakini yeye mwenyewe anasema wewe una uhakika gani huu ujauzito sio wako, unatoka from nowhere? Sijui yani kuna maneno fulani ambayo kayaongea pale yamechanganya changanya mambo na nini, lakini baadaye amekuja kusema kwamba Amber Boshan ndio muhusika wa ujauzito wake. Na kumbuka kwamba wakati mijadala ilikuwa ikiendelea kuzuka mtandaoni kwa ujauzito wa Amber Lulu muhusika wake ni MAJANI, kwa mara nyingine tena Amber Lulu alikuja kukanusha taarifa hizo kwa kusisitiza kabisa kuwa MAJANI hahusiki chochote na ujauzito huo na baba wa mtoto wake atamuweka wazi hivi karibuni. Sasa alikuwa bado hajamtaja, na ujauzito huo baba wa mtoto wake ni mtu tofauti na MAJANI. Sasa ilikuwa ni kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Amber Lulu aliweka picha yake mwenyewe, na kwa sababu alikuwa anawashukuru watu ambao walienda kumsupport kwenye shughuli yake, na akawa amewashukuru. Baadaye kwenye posti iliyofuata akaandika pia, naomba ifahamike kwamba MAJANI sio baba wa mtoto wangu, ni mtu ninayeheshimiana naye sana, lakini pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi pia. Hii inaleta shida upande wangu na kwake pia, na ana mke na watoto wake pia. Mimi nina baba wa mwanangu, naomba ifahamike hivyo, hahusiki chochote katika hili, maana naona mambo yamekuwa mengi sana. Soon mtamjua muhusika. Sasa hiyo soon haikuwa soon hiyo kama ya wasanii. Soon hata masaa hayajaisha, hata masaa 5 hayajapita, akaja kumpost Amber Boshan kwenye Motion kuwa ndio muhusika wa ujauzito wake. Sasa hii kabla hajamposti kuhusiana na yeye Amber Boshan kuhusika kwenye ujauzito wake, watu wengi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanadai kwamba muhusika wa ujauzito wake ni msanii kutoka kundi la B.O.B, Amber Boshan kwenye Motion, unajua Mr. Boshan. Hii ni mara baada ya Amber Lulu Ilikuwa ni usiku wa jana, alimposti mshikaji. Picha ambayo leo ameipost kwenye posti za kawaida ni picha ambayo alikuwa amempost kupitia Insta story yake bila kuandika kitu chochote, lakini watu tukawa tunasema tuendelee kusubiri, huenda huyu ndo akawa baba wa mtoto, bla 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 bla, na hivyo leo amekuja kumposti picha ile ile, yani hajatingisha hata kile kiti ambacho alikuwa amekalia. Amekuja kuposti picha ile ile kama unavyoiona hapo, na akaandika kwamba naona maswali yenu yatakuwa yanaisha leo, huyu ndio baba K mwenyewe. So Amber Boshan anaenda kuwa baba wa mtoto wa Amber Lulu. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, ukaribu wao ilikuwaje, Amber Lulu na Amber Boshan, mbona kama hatujawahi kuona ukaribu? Lakini ndio hivyo, Amber ndo baba mtarajiwa wa mtoto mtarajiwa. Lakini pia Amber, kumbuka hii ni safari yake ya kwanza Amber kuwa kama mama, na anakwambia alikuwa so excited alipogundua kuwa yeye ni mjamzito. Na hii imekuwa tofauti kidogo kwa wadada wengine wa mjini ambao wakipata ujauzito labda wanatoa na nini, mambo yanakuwaga mengi, lakini kwa Amber yeye anakwambia she was very excited kwa sababu anajua ni watu wengi sana ambao wanatafuta watoto, wengine anawajua, wengine hawajui, lakini wanahangaika sana kupata watoto. Yeye alipogundua kuwa ni mjamzito alifurahi sana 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 sana, anakwambia alitwerk, sifanye mchezo. So kama wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahisi kwamba Majani ndiye muhusika wa ujauzito wa Amber Lulu, you are wrong, kwa sababu Amber mwenyewe alisema sio, lakini pia amekuja kumuonyesha wazi baba wa mtoto wake ajaye kuwa ni Amber Boshan kwenye motion. Lakini pia Majani back in those days aliwahi kufanya interview na akaweka wazi kwamba mimi hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Amber Lulu. Kwanza mimi ni mdate Amber Lulu, wewe unanionaje? Mtakuwa mmechanganyikiwa bwana. Mimi ni date na Amber Lulu? No. Na unajua heshima ya Majani na heshima ya Amber Lulu ni tofauti kabisa. Ndio maana hata Majani mwenyewe alikuwa kama anashangaa. Yaani watu mnawezaje kunihusianisha mimi na Amber Lulu? Really? Mimi naweza nikadate na Amber Lulu? Mimi nina mke wangu na watoto wangu bana. So Amber ni msanii ambaye anafanya ya kwake na mimi nakuwepo pale kwenye project zake kama mshauri, kwa sababu unajua engineer yule mwanangu kwenye muziki Majani engineer, na Amber Lulu ni msanii mzuri, sio msanii mbaya, ni msanii mzuri. Anahitaji misingi mizuri pia ili aendelee kuwa msanii mzuri. Na watu kama wakina Majani wanaijua misingi mizuri ya muziki. Kwa hivyo ukaribu wa Amber Lulu na Majani usiwape shida kabisa, kwa sababu ni ukaribu wa kikazi. Tuna Amber Lulu mwenyewe anakuambia kabisa kwamba Majani mimi ni mtu ambaye ninafanya naye kazi. Lakini kama ulikuwa ufahamu, Amber Boshan kazi yake ya mwisho ilikuwa ni Nyota ambayo amemshirikisha Billnass pamoja na Q Chilla, Q Chief himself, na ilitoka Novemba 29 mwaka 2020. Na labda kwa kukuongezea tu, Amber Boshan anatumia Mr.Boshan kule Instagram. Mara ya kwanza akaunti yake ilikuwa free, unaingia tu free inter, unaingia una check unatoka. Lakini mara baada ya kupostiwa na Amber Lulu, akaunti iko private. Lakini pia najua numbers zitaongezeka YouTube kwenye ngoma zake. Hii ndio Bongo Tanzania. Karibu Bongo Tanzania. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, na unaweza ukatucheck sasa hivi Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. God bless you. Uwe na wakati mzuri.